Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli yetu ya Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi leo nawaletea mwendelezo wa masomo, na hii leo ni somo lingine kabisa nipate kuwaelezea ili muweze kuipata hii faida ya kutumia huu mmea ama dawa hizi ambazo nitazielezea hapa. Kwanza kabisa, Dr. Mbewa anapatikana Dar es Salaam. Kwa wale hawafahamu, basi napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Lakini kama wewe upo mkoani ama wewe ambaye upo nje ya nchi, unaweza ukatumiwa dawa popote utakapokuwa, utatumiwa dawa ili kuweza kujitibu na uweze kupona tatizo lako ambalo utakuwa umeelezea. Sasa hii dawa inaitwa Mwelekela au wengine wanaiita Mwekela. Hii dawa inatumika kwenye kusafisha nyota, kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa. Inaosha mwili wako na kuondoa nuksi pamoja na mikosi. Dawa hii utaitumia kama nitakapoelezea hapa katika hili somo. Utachukua hii dawa ambayo inaitwa Mwekela au Mwelekela, utachanganya na linjati, utachanganya na dawa inaitwa nyainga, utachanganya na dawa inaitwa mwenda, utachanganya dawa inayoitwa msaada, wengine wanaita mshada, utachanganya lugalu, utachanganya na dawa inayoitwa kundanya. Utazichanganya kwa pamoja. Tafuta mkanya, weka humo, tafuta na italigula, utaweka humo. Hizo dawa utazichanganya, zijichanganye vizuri kabisa, na utakuwa unaoga. Utanunua kikopo cha rosemary kile kidogodogo. Wakati unaenda kuoga, weka kwenye maji yako ya kuoga kizibo kimoja, kifuniko kimoja cha maji yale ya rosemary utaweka katika hiyo ndoo yako ya kuoga. Utaweka na dawa zako kidogo ambazo umeshazichanganya, utaenda kuoga. Wakati unaoga, jaribu kunuia dawa, bila kunuia haitofaa. Kwa hiyo wakati unakoga, nuia kwamba naoga dawa hii, mimi naitwa fulani fulani. Kama kuna mtu amenifunga, kama kuna mtu amefunga riziki zangu, kama kuna mtu ameifunga nyota yangu, kama kuna mtu amefunga baraka zangu, basi naomba ziweze kurudi na kurejea katika mwili wangu na nyota yangu iweze kwenda vizuri na iweze kuleta mafanikio. Utakuwa unaoga kwa ajili ya kufungua mwili wako, kufungua nyota zako. Hii dawa ni dawa nzuri sana, dawa nzuri sana. Hakikisha kama unapata dawa, upate dawa ambayo ni original. Ndio maana wengi huwa nawaelekeza, kama unataka dawa original, jitahidi uweze kufika ofisini kwetu Gongo la Mboto, Dar es Salaam, ili uweze kujipatia dawa original. Utafika pale dukani Gongo la Mboto, lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu kule Mombasa. Tunapatikana Gongo la Mboto katika ofisi za Kapilima Medical au Kapilima Medicine, Kapilima Herbs. Utajipatia tiba za magonjwa yote ambayo yanakusibu, lakini mambo ya nyota, mambo ya riziki pia yanapatikana kwa wingi sana. Utajipatia dawa zako na utaweza kufanikiwa katika jambo lako ambalo linakusibu. Kuna wengine nyota zao zimeshikiliwa, kuna wengine nyota zao zimeshuka, kuna wengine kila wanalipanga haiendi vizuri. Basi koga hii dawa, koga hii dawa. Na wakati unakoga, chukua mkurungu, changanya na itinginya, uwe unajipaka. Mkurungu changanya na itinginya, uwe unajipaka kwenye mafuta. Kwa hiyo hizo dawa ambazo nimezitaja mwanzo ambazo ni za kuoga utazichanganya, utanunua na rosemary, utakuwa unaoga kila siku, unaweka kifuniko kimoja kwenye maji, unachukua na dawa yako unaweka kwenye hayo maji, unaichanganya vizuri na koga. Alafu pia utachukua mkurungu, utachukua na itinginya ambayo ni original kabisa. Ukichukua itinginya ambayo imekuchanganyia na unga wa ubuyu, hautofanikiwa tatizo lako. Kwa hiyo utachanganya na itinginya ambayo ni original kabisa kwa ajili ya kwenda kusafisha mwili wako, kuondoa mikosi, nuksi na mabaraa yote yaweze kukupitia mbali. Kama wewe nyota yako imeshikiliwa, kama wewe nyota yako imekuwa imeshuka nguvu, nyota yako haina uwezo wa kukuletea kipato. Bila nyota kipato chako hakitoenda vizuri. Kama nyota yako imeshuka, basi na kipato chako kitakuwa kipo chini, na kama nyota yako itakuwa imesafishika, basi kila kitu kitaenda vizuri. Kuna wengine huwa wanatafuta kazi, wanakuwa wanakosa kazi ambazo wanazitaka. Kuna wengine huwa wanataka kufanya biashara, lakini biashara zinaenda ovyo kutokana na nyota yao ikiwa imeenda imeshuka. Kwa hiyo Dr. Mbewa anakuelezea dawa hii ili uweze kutumia na uweze kufanikiwa. Shukrani.